Kusogezea tena story ambayo inamuhusu mwanakaka Diamond Platnumz. Unajua kuna kipindi mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kufunguka mengi sana, unaelewa eh? Ya, aliweza kufunguka akadai kabisa ya kwamba Diamond Platnumz hawezi kufanya kitu bila kuingiza jina lake katikati ya kile kitu anachokifanya. Unajua hii inaendaje? Hii inaenda hivi. Yani design fulani hivi kama Diamond Platnumz kila kitu anachokifanya anahitaji yani awe anamuingiza ingiza Zari, yani kumchokona chokonoa, anataka tu aongee. Lakini style fulani wakati huu hapa mwanadada Zari the Boss Lady ameona huyu ngoja tu nimpotezee alafu nimwache tu nikae kimya. Lakini alikuwa anafuatilia kila kitu. Kwa hiyo katika ile story ambayo Diamond Platnumz aliweza kufunguka na kuizungumzia katika ile party ambayo ilifanyika ya baby shower ya mpenzi wake ama mama kijacho wake, tunamzungumzia mwanadada Tanasha Donna ambaye aliweza kuandaa party ile kwa ajili ya mtoto ambaye anamtarajia aweze kuzawadiwa na kusherehekea kabla ya yeye kumleta katika hii dunia. Akaweza kufunguka Diamond Platnumz katika kuwakaribisha karibisha watu pale, design fulani hivi anawakaribisha watu, kuwashukuru kufika. Unajua siku zote unaambiwa shughuli ni watu na watu ni wale ambao umewaalika wako pale kwenye ile party, wale ndo ambao wanafanya ile shughuli iendelee. Hebu assume kama design fulani ingekuwa ni familia tu ya Madale iko pale, Diamond Platnumz na Tanasha na ndugu wa Tanasha ambao waliweza kufika kwenye ile party, tukimzungumzia grandma wake pamoja pia na uncle wake ambao waliweza kufika kwenye ile party. Sasa inakuwa kama design fulani hivi itakuwa ilikuwa haisaundi mzuri, maana kuna wale watu wa pembeni ambao wanafanya ile shughuli inoge zaidi, marafiki na watu wengine. Kwa hiyo sasa hao watu ndio wanafanya shughuli na kwa shughuli. Tutoke huko turudi kwenye story yetu. Tunazungumzia story ya mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz design fulani hivi kama anazidi kumchokonoa mwanadada yule Zari the Boss Lady, lakini mwanadada Zari kipindi hiki au trip hii hapa tunaweza kuzungumza kama ndoa labda inamuweka anakuwa busy, maana tunajua sasa hivi anaye mume wake, si mpenzi no, ana mume sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa kuwa na yeye ameacha mambo ya drama drama sana, lakini ameachia comments kwenye clip ambayo Diamond Platnumz aliweza kuzungumzia jinsi ambavyo maex walivyo, unaona eh? Kwa hiyo sasa akaweza kufunguka Zari the Boss Lady, akafunguka kabisa na akamind ile moment. Moment yenyewe ilikuwa hivi, hapana kusogezea mastori. Diamond Platnumz aliweza kuwa katika story mbili na tatu, anawakaribisha watu pale, akaweza kufunguka na kuzungumza hivi, na nukuu kutoka kwa maneno ambayo aliyasema Diamond Platnumz. Akamwambia watu, mbona kama wanaongea sana kama maex, unaelewa eh? Yaani akachukulia hivi wale watu pale kwenye shughuli walikuwa hawamsikilizi, yani anaongea na wao wanaongea, kwa wao wanapiga kelele. Akaona mbona kama hapa hamna kusikilizana. Kwa hiyo akaelewa kabisa watu ambao huwa hawasikilizani ni mtu na ex wake, hawawezi kusikilizana hata siku moja. Kwa hiyo akawaambia watu, akachukulia mfano, akawaambia mbona mnaongea sana kama maex. Hiyo haitoshi, akaendelea sasa kuongea na watu nini, watu wakacheka, wakasema ayu mwingine huko, wakataja Zari na watu wengine, unaelewa. Yani katika ile part lazima walikuwepo tu watu wanaoelewa kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa anaongelea. Sasa baada ya hapo Diamond Platnumz akaendelea kufunguka zaidi, akazungumza tena, akasema kitu cha kwanza ambacho anamsifia sana mwanamke wake Tanasha Donna, yeye mwenyewe alimuita mke wangu, namsifia kitu kimoja, mpenzi wangu, mama kijacho wangu, namsifia kwamba si mtu ambaye anapenda Instagram sana, alafu ni mwanadada ambaye amekaa yani kimkao, yani unaelewa, amekaa pendi sana maneno maneno Instagram, kwenye IG. Yeye yuko busy na mambo yake, anaishi maisha yake. Yani ndivyo alivyo mwanadada Tanasha Donna. Kwa akawa anamsifia, anamwambia ni tofauti sana na maex wangu. Ex gani ambaye waga anapenda maneno kwenye IG sana? Tunamzungumzia Zari the Boss Lady, ndiye mwanadada ambaye huwa anapenda sana maneno kwenye IG, kipindi ambacho alikuwa ana date na Diamond Platnumz. Yaani kitu kidogo tu akiguswa basi anajibu. Lakini kwa Tanasha Donna imekuwa tofauti. Yani ilikuwa umseme kuhusiana na mavazi, kuhusiana na sura, kuhusiana na nini, yeye tu anakula na kushukuru. Ingawa kuna kipindi kama naye alikuwa anaonyesha kama kuna kipindi kama alikuwa anaonyesha kama uvumilivu unataka kumshinda, akataka na yeye aanzishe moto, lakini kama design fulani akakumbuka, kumbe mimi vitu sitaviweza, maana wabongo bana Watamwakia, ambapo ndo kipindi alifunguka mengi sana, akasema watu wanataka afanye hivi, lakini yeye hayuko tayari kwa sababu sio hulka yake. Yeye amelelewa kizunguzungu, kwa hiyo anaishi kizunguzungu, hapendi maneno sana, si mtu wa shari. Kwa hiyo mwanadada Tanasha Donna alipewa sifa hizo hapo na mpenzi wake Diamond Platnumz, lakini Zari akuamua ili liishe hivi hivi, akafunguka katika ile clip, akacomment, akaweza kuzungumza na kusema hivi, subiri tu ati Diamond Platnumz huyo bado na yeye ukija kumfanyia kama ulivyotufanyia utaona moto wake. Alafu akamtagi Tanasha Donna, yani design fulani hivi kwamba Diamond bado hajaelewa kabisa. Yani ni kwamba hamna mtu ambaye ni mtulivu, wanawake ni wale wale, utofauti tu wa tabia unaonekana utofauti kidogo sana, si kwamba wanatofautiana sana, lakini asubirie. Ina maana ya kwamba Zari amemaanisha ya kwamba hata Tanasha atakuwa ni mtu ambaye anapenda maneno sana kwenye IG, lakini design fulani hivi kama atakuwa ni mwanamke tu ambaye ana utofauti kidogo. Kwa hiyo siku akimtibua Tanasha ataona moto wa mwanadada yule. Na Tanasha pia alishawahi kufunguka akasema hivi, mbona alishawahi kuwa na maex, unaelewa eh? Alishawahi kuwa na maex zaidi ya Diamond Platnumz. Yani Diamond Platnumz sio mpenzi wake wa kwanza. Lakini pia inaonyesha kabisa mwanadada Tanasha Donna ni mwanadada ambaye kiuhalisia si mtu anayependa maneno, kwa sababu angekuwa anapenda maneno tungekuwa tushasikia stori zake ama kuona katika IG ya kwamba alishawahi kugombana labda kujibishana na watu kwenye Instagram, lakini hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kumsifia mwanadada Tanasha Donna, alafu akamponda aliyewahi kuwa baby mama wake wa watoto watano, tunamzungumzia Zari the Boss Lady. Kwa hiyo sasa hivi hiyo ndio story ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii. Watu wengi, mafans wengi wakiendelea kuangusha na kudrop comment zao sana sana, wakisema kabisa ya kwamba ni kweli Diamond Platnumz amezungumza, ni uhalisia kwamba Tanasha kweli hapendi maneno, lakini pia atauona moto pale ambapo litatokea lolote, watu wakafunguka wakaendelea kucomment vitu vingi. Na Diamond Platnumz kitu kingine pia ambacho aliweza kufunguka na kukizungumza, akaweza kushukuru kwa jinsi ambavyo Tanasha ni mwanamke ambaye ni mvumilivu. Whatever, kitu chochote ambacho kinasemwa, kitu chochote ambacho yeye anakifanya na kinaonekana kabisa hapa amefanya wrong, huwa anamsamehe na maisha yanaendelea. Ndiye mwanamke ambaye alikuwa anamhitaji. Alimwagia sifa nyingi nyingi, akasema si kama hao wengine, unaelewa? Yaani yeye mwenyewe kabisa akachukulia na akafunguka zaidi akisema si kama hao wengine. Na katika baadhi ya interview ambazo mwanadada Tanasha Donna amekuwa akizungumza au akiwa anahojiwa na watu, anafunguka kabisa na kusema ya kwamba yeye haoni shida kumsamehe mtu ambaye amekiri kuomba msamaha, yeye anamsamehe. Na Diamond Platnumz ndicho kitu ambacho tunaweza kuzungumza kinazidi kumfanya aendelee kuvutiwa kukaa na mwanamke wake huyo Tanasha Donna, kwa sababu anaendelea kumsikiliza, yani mnyenyekevu tunasema hivyo, alafu pia huwa anasamehe kitu chochote ambacho umekifanya yeye atakisamehe tu, lakini inategemea na uzito wa makosa. Kuna mengine bado ukisamehe wewe haiwezekani tena, ili unaliona kabisa hapa mimi nikirudi hapa basi natafuta kifo. Kwa hiyo inabidi tu akache. Kwa hiyo makosa kama hayo mazito inabidi tu asamee, lakini ajiweke pembeni kuepusha nini? Msongamano, unaambiwa hivyo. Bora akae pembeni tu, kama ikitokea atafanya hivyo. Lakini kwa sasa hivi Zari the Boss Lady amefunguka na kusema kabisa Diamond Platnumz anasema sana, lakini uhalisia utakuja kuonekana one day, ingawa watu hawawishi hivyo wala yeye hawishi hivyo, amefunguka tu na kusema hayo. Kwa hiyo Diamond Platnumz amemrushia bwana Zari the Boss Lady, kamwanzishia tena, kamchokodoa na kufunguka mengi sana ya kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye anapenda sana maneno kwenye IG. Ni kwa sababu tu sasa hivi ameolewa, tunaelewa na tunaelewa moto wake. Ingekuwa hajaolewa, mimi nakwambia pasingekalika, angeendelea kufunguka na kuhakikisha kabisa anamnyosha kaka Diamond Platnumz. Akaendelea kabisa kufunguka vitu vingi, akaelezea jinsi ambavyo sasa hivi anafurahia maisha yake na anamwacha baby mama wake, lakini anatarajia mazuri zaidi ya kwamba atamletea kijacho wake, mtoto wake yule baby boy Small King tunamuita, alafu na yeye pia ataendelea kufanya show zake ambazo anazifanya.
Baadhi ya show ambazo atazipiga Uingereza na nchi zingine nyingi ambazo yeye anazidi kukiwakisha kinoma noma, akihakikisha kabisa ya kwamba bendera yetu hii ya Tanzania kwa upande wa sanaa inazidi kupepea, alafu anaiwakilisha TZ vizuri sana. Hiyo ndio sura ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao mbalimbali. Tunazungumzia Facebook, Twitter, IG na apps zingine mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya kuhabarisha wewe hapo. Tunaona kabisa ni vema tukakusogezea hizi story ukazitambua, ukajua nini sasa hivi kinaendelea. Diamond kumwashia moto Zari the Boss Lady, alafu akazidi kumwagia sifa baby mama wake ambaye yuko naye sasa hivi, mwanamke ambaye amemfanya atulie kama maji ya mtungi. Tunamzungumzia Tanasha Donna. Funguka uzungumze chochote kuhusiana na historia nilokusogezea, toa comment yako tuambie. Diamond Platnumz anafanya vizuri kwenye kila kitu ambacho anakifanya, anakuwa anamtolea mfano ambao si mzuri ex wake, tunamzungumzia Zari the Boss Lady. Je, anakuwa na saundi mzuka au anazingua? Kama anazingua unasema, alafu pia kama anafanya vizuri unasema. Sifa pia kedekede na shukrani na hongera nyingi zitupuliwe kwa mwanadada Tanasha Donna ambaye yuko tofauti, alafu anajua nini anafanya na anazidi kuonekana ya kwamba hafanani na wengine, yuko unique unique, na ndo kitu ambacho kinatakiwa. Mimi ni Ania, na ukiniita hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch nikupe shout out sana wewe hapo na Big Five, mtu wangu wa nguvu ambaye unazidi kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Tomorrow again is the day, mimi nitakusogezea tena mastori mengine ambayo yana make it katika mitandao ya kijamii. Chao.